Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mbili bwana, tumepata nafasi ya kukutana na Aziza kwenye harusi ya ndugu yetu kipenzi kabisa Kago. Tuko na Aziza hapa, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye harusi hii. Aziza kapendeza kiukweli, tukimtazama kuanzia juu mpaka chini. Natamani nifahamu kwanza amevaa kwa bei gani, lakini pia tutafahamu yeye kwake lini, yule aliyezaa naye anaoa ama kuna mwingine pia anakuja. Aziza, mama vipi?
Poa, bye.
Safi. Mbona umenikata jicho kwanza?
Mbona kuolewa?
Kuolewa kuzuri Aziza.
Ah, wacha tangulie tangulie, si bado bado. Yeah.
Kwa nini unataka kuolewa?
Sio kama sitaki, ni mipango tu.
Sawa sawa. Umevaa kwa bei gani? Kuanzia juu mpaka chini.
Hili abaya linapatikana kwa T Abaya Collection. Nimevaa kwa shilingi 130,000 tu basi.
Kwa sio pesa nyingi. Aziza anaga mambo ya kuvaa milioni 6, milioni 7. Hizo hizo zinakutosha.
Zinanitosha ya.
Okay, sawa. Tumzungumzie Kago kwanza kwenye hii siku yake nzuri. Unamwambiaje?
Namwambia hongera, kajitahidi. Yaani unajua kachanganywa, yani kafanya hivi, kafanyaje?
Kawa inspire.
Hey.
Kawa inspire watu wengi.
Vijana wenzake, yani hawaamini kwamba kweli kaoa. Kwa sababu siku ya kwanza anasema kwamba anaoa, niliambiwa na mtu Kago anaoa, hata demu hana. Akasema wewe subiri, basi akaja akatuambie, yani tukaa TikTok, nikamwambia bwana harusi, anambia ndo mimi, subiri nitakupigia. Nikamwambia ah, basi sawa. Kweli baadaye akaja akanipigia, mimi tarehe 5 naoa. Nimefurahi kweli jamani.
Ilikuwa kama surprise.
Ni surprise, alafu watu wengi kama hujawaona hapa hawamwamini Kago.
Okay.
Hawaamini kama kweli ni kaoa au ndo anatania.
Unahisi kwa nini watu hawamwamini Kago?
Si unajua comedian, alafu Kago ana umri mdogo na pia sijui kama vile kawahi kuoa.
Okay. Sawa sawa. Na tukitazama watu ambao wapo kwenye hii industry, kuna watu wakubwa unajua wana umri mrefu sana tofauti na Kago, yani wana umri mkubwa tofauti na Kago. Unahisi wanakwama wapi? Afu kijana mdogo kaingia tu kwenye industry, kawaka kidogo kaoa.
Unafikiri wanakwama wapi? Ni tamaa na kutokuwa na uelewa, kwa sababu mtu anaona mimi nikioa afu kuna pisi za, unajua kuna ile pale zinawachanganya zile DM za wanawake, huyu anamwambia nakupenda nakupenda, kwa hiyo anajui ni muoe yupi, kwa hiyo haelewi amuoe nani mpaka sasa hivi. Umri unazidi kwenda, watoto hawana, vijana unavyojua tunavyokufa mapema sasa.
Okay. Kwa tamaa zinakuwa nyingi.
Tamaa zinakuwa nyingi, yaani mtu haelewi kwamba hii pisi mimi nataka nitulie naye, hawaelewi. Kwa hiyo Kago, so mimi nimefanya naye kazi, so mtu wa mademu. Kwa hiyo labda akapata mtoto wake mmoja hapo mdada nini katulia.
Mrembo fulani hivi.
Alafu mimi kilichokuwa kinanichanganya, naambiwa Kago kafunga ndoa ya Kiislamu. Kago alikuwa Mkristo, tukisali naye kazini anapiga ile ishara ya hivi.
Ya msalaba.
Zile inachanganya, sielewi.
Ilikuwaje?
Yaani kila mtu anaulizia, hii kwani ni Muislamu? Kwani ni Muislamu hivyo?
Kwa alikuwa anatuchanganya hapa, tujajua mpaka sasa hivi.
Kama dada amembadilisha dini Kago, Kago kapenda, basi ametulia.
Kuna vitu extra vinapatikana kwa huyu wifi yetu tunayempata.
Tunampa hongera, basi atambadilisha, atakuwa Kago ambaye tunamtaka sisi, Kago ya.
Unahisi kwa nini huyu ameingia tu kidogo masuala ya ndoa ametangazwa, lakini pia sio mtu wa kuonyesha mahusiano yake kwenye mitandao?
Na wala hata hajataka mchango wa mtu.
We
Usafiri wote huu kawali, jamani njoeni Mbezi Goba, usafiri mpaka unapoenda bure, haja wali unakula kutokana na followers ulizonazo. Sasa hapo kwenye wali kula swala la followers, anatuchanganya. Sasa kuna wengine wenye followers wawili hapo inakuwaje? Lakini hapo swala oya, msanii yeyote aje ale, sio msanii, mtu yeyote aje ale, ashibe, aondoke.
la usafiri.
Hajataka mchango wa mtu wala sijui watu wengine wanataka kuoa, anaanza kutangaza sijui nadaiwa milioni 22 natakiwa, hajataka hata mahali mumchangie. Kago kajipata.
Ajipanga alafu hapa hajataka hela yenu.
Kajipata. Hajatusumbua. Mimi nimejisumbua tu kununua hichi kiabaya kinacholoana hapa basi.
Kununua kiabaya. Wewe mimi nicheke kwanza kununua kiabaya kinacholoana. Aziza, subiri kwanza ndugu yangu. Tukiangalia kuna piskali nyingi ambazo ziko kwenye industry moja na Kago. What happening? Kwamba wale wadada hawana vigezo vya kufikia hatua kuwa wake za watu ama ni nini?
Yaani tunamwongelea Kago kuhusu wale wadada.
Wale wadada, yes.
Tamaa.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwenye industry yenu tamaa imekuwa kubwa
Wewe unafikiria tufuatwe na wanaume wa kutaka kutoa?
sana?
Wanatufuata ila tunaangalia maokoto. Sasa hata akinioa yule dada watu hajaangalia Kago kama ana maokoto, hanayo, ana akakubali kuoa, kuolewa naye. Lakini sasa tunaangalia maokoto.
Kama maokoto kwanza.
Sasa unakubali kuolewa tu kuolewa, unaenda unateseka huko, unachuja, unapauka. Sio kwamba hataki kuolewa, tunataka kuolewa ila tunaolewa na nani? Waoaji wapo.
Okay.
Waoaji waliokuwepo ambao wako serious ndo hao maokoto.
Hawana. Ila wale ambao hawako serious ndio wanatoa maokoto sana.
Sasa mtu anahitaji tu kukutumia. Sasa lazima atakunini, atakuhudumia ipasavyo.
Atakuhudumia. Okay. Sawa sawa. Neno moja kwa Kago, unamshauri nini kwenye ndoa yake even though wewe bado hujaingia kwenye ndoa? Nini ambacho unamwambia, lakini pia kwa wale ambao masingo kama wewe ulivyo hapa, unawaambia nini?
Yeye ninachomshauri Kago, amejipata, watatokea wengi wanaojiona sikaoa. Mwanzo sio kwa wanamchukulia poa. Atakuja baadaye, watakuja baadaye, oh Kago si nini? Atulie jamani. Amestirika. Sasa Kago wewe ukimwangalia haraka haraka unaolewa naye kweli? Lakini yule dada kamstiri ujue.
Baba amesirika.
Unajua kastirika, atulie. Ha? Sasa unaolewa na komedia. Si sasa amemstiri tu. Atulie, aache sasa kuhangaika hangaika, baadaye akija kujipata akapata hela, atulie na mtoto wa watu. So mwisho wa siku kazaa mtoto mmoja, anakuja anamuacha. Maana ndo tabia zao. Mwanamke akishazaa anamkimbia. Au huduma inapungua.
Sawa baba. Aziza, wewe yako lini?
Bado bado.
Tuwasubiria na yule baby daddy wetu au?
Baby daddy Mkristo, sasa mimi nataka nifunge ndoa Kiislamu, shamla shamla kibao, dufu. Dufu.
Jamani, msikilizeni Aziza anachokiongea.
Nini?
Ehe. Aziza, rudia tena.
Baby daddy Mkristo. Mimi nataka kuolewa Kiislamu. Dufu kibao, Kigoma kwa kutosha nini? Niombewe dua.
Kwa maana hiyo tunamweka pembeni baby daddy, hayuko kwenye list yetu.
Si ndio? Ya, yupo.
Tunasubiria mwingine.
Nikimpata nawatambulisha tu chapo.
Mimi nasubiri bwana. Mimi niseme asante, nilikuwa na Aziza na amekuja kwenye harusi ya Kago. Thanks for your time.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.